Naitwa Joran Luhabura Bashange. Mimi ni mwanachama wa ACT nambari 14. Jana tarehe 9 kamati kuu ya chama imekaa na katika kukaa kwake imeniteua kuwa mwenyekiti wa kamati ya kampeni na uchaguzi wa chama cha ACT Wazalendo. Uteuzi wangu nimeupokea vizuri kwa sababu mimi nilipojiunga ACT nimekuja kuongeza nguvu na kuongeza kasi ya kukijenga chama kuelekea lengo lake kuu la kuhakikisha kwamba kinachukua serikali. Mimi nimeipokea na bahati nzuri nao uzoefu wa kutosha. Nadhani hata chama kimefanya kazi ya kutafiti na kuhakikisha kwamba kazi naifanya, kwa sababu nimekuwa mkurugenzi wa uchaguzi kwa kipindi kirefu, nimekuwa naibu katibu mkuu kwenye siasa kwa kipindi kirefu, nimekuwa kiongozi na msimamizi wa mpango mkakati wa chama nilichokuwapo cha CUF katika kipindi cha kuelekea mwaka 2015. Kimsingi tangu jana nilipoteuliwa nimeshaanza kupitia baadhi ya kumbukumbu zangu ili kuandaa utaratibu mzima ambao utakufanyia kuelekea kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, si kwa kushiriki, kwa kutafuta kushinda, na pia uchaguzi mkuu. Na hakika katika operation hii maalum baada ya ACT kupata wanachama wapya wengi kwa kishindo, na hakika Tanga lililoshuka na hii linalopandishwa tutapeleka kufika mahali pazuri. Kwa hiyo wanachama wengi waliokuwa wameingia kwenye ACT Wazalendo kuanzia mwezi Machi na wamekuwa wakitupigia simu wakitaka nyenzo na nini, niwaambie kwamba tayari tutakwenda kwao. Tumeshaandaa vifaa vya kutosha. Wale wanataka kuingia chama tuna kadi za kutosha, hata kama ni nchi nzima ingehitaji kuja ACT tunazo sasa. Kwa hiyo tutakwenda kuunda matawi, kuunda kata, kufanya uchaguzi na kuweka mpango sasa, kuweka mashambulizi ya kutosha kuelekea serikali za mitaa na hatimaye kwa ajili ya uchaguzi mkuu.
Bimani, naishukuru kamati kuu ya ACT Wazalendo kwa kuniteua kuwa mwenyekiti wa kamati ya habari, uenezi, itikadi na mahusiano ya umma. Kamati mojawapo kubwa, kamati nzito kwenye chama cha kisiasa ambayo ni engine ya harakati za kisiasa. Naamini wamenipa nafasi hiyo kwa kutambua uwezo wangu katika siasa. Nitoe kauli kwa wananchi wote, wanachama wa ACT Wazalendo na wasiokuwa na vyama, kama huu ni wakati chama cha ACT Wazalendo kishapandisha Tanga, safari inaendelea tena Tanga ambalo halipenyi upepo, limejaa upepo. Kwa hivyo ni muhimu sasa tusafiri katika chombo hichi na katika kuelekea lengo letu. Tunakiambia vyama, Chama cha Mapinduzi, hasa Chama cha Mapinduzi, uwanja wa siasa lazima uwe safi. Hatuwezi kufanya siasa wengine wamefungwa miguu, wengine wanacheza mpira. Hapo hakuna haki, hakuna uadilifu. Tufanye siasa, tufanye siasa na siasa inayoelekea kabisa ya kuweza kuifanya, ambao wananchi wanataka mabadiliko katika nchi hii. Wananchi wanataka mabadiliko katika ajira, wanataka mabadiliko katika kilimo, wanataka mabadiliko katika afya, wanataka mabadiliko katika elimu, wanataka mabadiliko katika makazi, wanataka mabadiliko katika maisha yao ya kila siku, ambao kwa miaka 40 na Chama cha Mapinduzi kimeshashindwa. Kwa hivyo tucheze siasa, tupambane katika demokrasia, ili basi wananchi wakidhi kiu yao ya kupata utawala bora unaheshimu katiba na unaheshimu demokrasia katika nchi hii. Mwaka 2020 pataruka kivumbi kikubwa sana katika mfumo wa kisiasa katika nchi hii, na mabadiliko makubwa mno sana yatatokea ndani ya nchi hii. Tunawaomba Watanzania watuunge mkono. Huu si wakati wa malumbano, wa kulumbana na vyama, hasa vingine vya siasa, vya upinzani, hata vile ambavyo vimekuwa vikibebwa kusaidia vyama fulani. Kwenye uchaguzi ujao sisi tunamaliza CCM waliobakia Zanzibar. So Zanzibar wako sehemu kidogo, wako wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndio tunashughulika nao. Zanzibar ina majimbo 54 ya uchaguzi. Tunakwenda kusimama kama ACT Wazalendo kuyachukua majimbo yote 54 na kuchukua na nafasi ya urais kama tulivyochukua mwaka 1000 huko nyuma na ikafutwa. Suala la chama cha CUF, wafanye siasa, walitaka chama, tumewachia chama.
Naitwa Kulthumu Jumanne Mchuchuli. Kamati kuu jana imenithibitisha au imeniteua kuwa katibu wa kamati ya katiba na sheria Kwenye chama cha ACT Wazalendo. Nimeupokea uteuzi vizuri, japokuwa najua uteuzi ni changamoto, nafasi za kiongozi kwenye taasisi yoyote iwe chama au popote pale ni changamoto. Lakini mimi Kuluthumu nimewahi kuhudumu kwenye nafasi ya katiba na sheria kutoka chama nilichokuwa awali. Kwa hiyo nina uzoefu na naamini wajumbe wa kamati kuu wamenipitisha kwa kuamini kwamba ninaweza kutimiza wajibu wangu kwa maslahi ya chama. Kamati ya Katiba na Sheria kwa sasa hivi ina changamoto nyingi sana, hususan katika kipindi hiki cha awamu ya tano ya uongozi katika nchi yetu. Kumekuwa na matamko, vitendo vingi vya viongozi katika kukanyaga katiba ya nchi. Lakini mimi kama katibu wa kamati ya Katiba na Sheria kutoka ACT Wazalendo, tutashirikiana na wanaharakati wengine kufanya harakati zinazohakikisha katiba ya nchi, sheria za nchi zinaheshimiwa. Kwa mfano sasa hivi mmeona wanaharakati wamefungua kesi mbalimbali za kikatiba. Mfano kesi ya Wangwe inayohusu wakurugenzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi, kesi ya mwenezi Ado Shaibu ya uteuzi wa rais kwa wanasheria. Kwa hiyo kama katibu wa kamati ya Katiba na Sheria kupitia ACT Wazalendo, tutashirikiana na wanaharakati wote na Watanzania wote wanaopenda nchi yetu iongozwe kwa misingi ya kikatiba na sio kwa matamko au matakwa ya mtu mmoja mmoja. Tutashirikiana kuhakikisha kwamba katiba inafuatwa, katiba inalindwa, ili sasa mambo yote ya nchi yaendeshwe kwa misingi ya kikatiba.
Mimi naitwa Mbarara Maharagande, ni katibu wa kamati ya uadilifu au maadili ya chama hiki cha ACT Wazalendo, chama chetu kipya ambacho sisi tumejiunga nacho. Nashukuru kamati kuu ya chama ambayo imekutana hapa Dar es Salaam jana na leo tunaendelea na kikao hicho ili kuthibitisha uteuzi huo na kututeua kushika nafasi hiyo, mimi pamoja na wenzangu wengine. Kabla ya hapa, kwenye chama changu cha zamani nilikuwa niko katika kurugenzi ya habari, uenezi na mahusiano ya umma. Nimehudumu kwa muda mrefu sana. Ni kamati ambayo haina shughuli za kila siku. Ni kamati ambayo pale panapotokezea sintofahamu au migogoro au kama kuna tatizo lolote katika ngazi yoyote ya chama, kuanzia za chini huko mpaka ngazi ya taifa, pale ambapo panapotokezea ukiukwaji au utovu wa nidhamu. Chama sio kipya, sisi tu ndo tumekuwa wapya kwenye chama cha ACT. Chama cha ACT kiko tangu mwaka 2014 na kimeshafanya kazi kubwa sana katika miaka hii, kimesimamisha mgombea urais mwaka 2015. Kwa hiyo sisi tumekuja kuunga na kuendeleza pale ambapo wenzetu walikuwa wameishia. Kama walivyozungumza wazungumzaji wenzangu waliopita, ni kwamba kwa mfano kwa upande wa Zanzibar, yani shughuli imemalizika yote kwa Unguja na Pemba. Yani chama kimepokelewa na watu wamejiunga. Na huku bara vile vile maeneo yote ambayo hapo awali walikuwa ni wanachama wa chama cha CUF, wote wamejiunga na chama cha ACT Wazalendo.